Tunakutukuza Mungu wetu ulioko katikati yetu. Tunalihimidi jina lako takatifu, jina linalopita majina yote. Sante kwa ajili ya neema kubwa uliyoifanya kwetu hata kutupa ibada nzuri asubuhi ya leo. Ni wewe uliyefungua malango ya mbingu ili tukaribie kwako na kuzikanyaga nyua zako ili tukuabudu Mungu wetu unayetafuta ibada kwetu. Sante Bwana kwa sababu ya nafsi zilizokusanyika mahali hapa, kwa sababu zimekuja kujihudhurisha mbele zako e Bwana. Kutana na uhitaji wa kila mmoja, kutana na kila aliye na swali, jibu litoke kwako, kwa sababu maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jibu la ulimi linatoka kwako. Ninaomba neema yako e Bwana iwe juu ya kila mwenye kiu ya kukutana na wewe. Kutana na fahamu zetu, kutana na mioyo yetu. Wewe ujuaye mazingira ya kila mmoja alikotoka, unaweza kusema, unaweza kumhudumia sawa sawa na unavyomjua, maana unakujua kuingia kwetu na kutoka kwetu. Umepepeta wazo letu kutoka mbali, maana unatufahamu tulivyo. Karibu Bwana, jihudhurishe katikati yetu kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Hebu tuseme amen. Amen. Haleluya. Tunaendelea na somo letu zuri. Kwa nini wewe uliitwa Adamu? Kwa nini wewe uliitwa Adamu? Bahati nzuri kuna Adamu humu ndani. Hivi wako wangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wewe uliitwa Adamu? Nikasema Adamu inamaanisha mtu wa tofauti katika viumbe ambavyo Mungu aliviumba, kwa sababu ndani ya Adamu kuna vitu vingi ambavyo Mungu aliviweka ndani yake, na ndio maana Mungu ana madai mengi kwa mwanadamu. Kwanza alimpa akili kuliko wanyama wengine, lakini pia alimpa nafasi ya kumiliki na kutawala kama mfalme, na alimfanya kuwa kuhani. Biblia inapozungumza mimi ni Mungu mwenye wivu, hazungumzi wivu juu ya wanyama, anazungumza wivu juu ya mwanadamu. Na kwa nini anaona wivu? Kwa sababu alipomuumba Adamu alimfanya kuwa kuhani kwa ajili ya uhitaji wa Mungu wa kupata ibada kutoka kwenye viumbe alivyoviumba. Kwa wewe ni kuhani. Na nakumbuka Jumapili nilikuwa nazungumza kipengele juu ya kuhani na sadaka, lakini pia tukaangalia vita ya ibada za kuhani. Nikasema kwamba una vita kubwa kwa sababu kuna sadaka za kikuhani zilizotolewa kwa miungu kabla ya wewe kuzaliwa, na hizi sadaka zilikuunganisha kwenye shida mbalimbali, zimekuunganisha na kukutengenezea maisha ya aina fulani ambayo leo hii yanasababisha machungu kwenye maisha yako. Haleluya. Sadaka zile zinafuatilia maisha yako. Sasa unajua kama kuhani lazima ujifunze kutangua ile nguvu ya sadaka zilizotolewa kwa miungu ambazo zinafuatilia wewe na uzao wako. Kwa wale mliokuwepo Jumapili, naamini una amani. Haleluya. Wale ambao hamkuwepo naweza kuziona DVD, lakini pia kwenye YouTube naweza kupata vitu vizuri vikakusaidia. Haleluya. Ukifuatilia ile YouTube, kwa nini uliitwa Adam namba 7, utapata vitu vizuri sana, itakusaidia. Na ukijifunza, chukua hatua, fanya vile ambavyo sisi tumefanya. Na yasema haya kwa sababu kuna wengine watanisikiliza kwenye YouTube kupitia mahubiri ya leo. Haleluya. Leo nataka nizungumze hapa. Tuliona kazi za kuhani, moja ni kufanya ibada na kufanya patanisho na kutoa sadaka, lakini nataka tuzungumze kazi nyingine ya kuhani. Najua ninaongea na Adamu aliyoko hapa leo kwenye nyumba hii.
Amen. Nazungumza na Adamu ambaye ananisikiliza siku ya leo. Moja ya kazi za makuhani, mojawapo ni kuongoza watu wake kwenda vitani. Naomba unipe masikio sana. Ni kuongoza watu wake kwenda vitani. Sasa leo nataka nikufundishe kwa nini wewe una vita kali sana, na hasa ulipookoka, na hasa uliposema ninampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Vita yako ilibadilika ikawa kali zaidi kuliko vita uliyokuwa nayo kabla hujawa na Yesu. Inawezekana umekuwa na maswali unajiuliza. Na wengine huwa wanapofushwa akili zao wakafikiri kumwacha Yesu ndio unapata nafuu. No, kumwacha Yesu ni kama ulikuwa unamkimbia nyoka, sasa umechoka, miguu imechoka, sasa umeamua kulala ili akumeze. Ni kama ulikuwa unamkimbia simba, sasa umechoka, umeamua kugeuza kule kuliko kunaelekea, unaanza kukutana na yeye ili akutafune vizuri. Kwa sababu shetani hatamhurumia mtu hata siku moja, hata siku moja. Kwa sababu mwanadamu alichukua nafasi ya Ibilisi 90% kwenye ile nafasi aliyokuwa nayo kama malaika. Mwanadamu alichukua asilimia kubwa ya kazi ambazo shetani alikuwa anazifanya kwenye madhabahu ya mbinguni, kusifu, kuabudu, kufanya kila kitu. Mwanadamu alichukua ile nafasi. Kwa hiyo shetani hawezi kukuhurumia, hawezi kukusamehe, wala hawezi kupatana na wewe urafiki wa kweli. Unaweza ukakubaliana naye akawa rafiki yako, lakini mwisho wake ana neno moja tu, ni kuchinja na kuharibu. Basi Biblia inasema toka mwanzo alikuwa muuaji, wala hakusimama katika kweli, wala kweli haikuwemo ndani yake. Asemapo uongo anasema ni kitu cha kwake, kwa sababu yeye ni baba wa uongo. Anaweza kudanganya afa kuchinja. Haleluya. Kwa hiyo kibibilia kuhani ni kiongozi wa vita, kamanda. Kibibilia kuhani. Sisi tulipo miaka ile ya nyuma, nakumbuka tulikuwa tunaimba, sijui watu wazima ambao waliokoka miaka hiyo na wao wanakumbuka. Tulikuwa tunaimba hivi: ukisema nimeokoka umetangaza nini? Ngapi waliimbaga huo wimbo? Hebu nyosha mikono. Ni wachache sana. Ukisema nimeokoka nimetangaza mapambano. Ukisema umeokoka umetangaza mapambano. Basi wakati huo tunalukaluka na Roho wa Mungu anamwagika na jaa. Ilikuwa inapendeza sana. Na leo nimeiona, lakini vijana wametupeleka vizuri. Haleluya. Kuhani, tunaweza kusema mtu wa Mungu katika Agano Jipya ni kiongozi wa vita, ni kamanda kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya familia, kazini, kanisani na kadhalika. Kuhani ni kiongozi wa vita, kamanda anayeongoza vikosi kwenda vitani kibibilia. Haleluya. Na ndio maana unaona shetani alipojua kwamba Adamu na Hawa wamewekwa kwenye bustani ya Eden, alihakikisha asishughulike na nyani wala pundamilia wala farasi, alihangaika na Adamu na Hawa peke yake. Kuhani. Kumbukumbu ya Torati sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema hivi: Utakapokwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri, yani aliyekuokoa. Na iwe msongeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu. Naomba rudia ule mstari. Na iwe msogeapo mapiganoni, yani mnapokaribia na kuingia kwenye uwanja wa vita, kuhani asikae nyuma. Mstari unaofuata anasemaje? Awaambie, sikilizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizimie, msiche wala msiteteme wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao. Nani anasema? Yuko wapi? Kijijini? Yuko mjini? Yuko wapi? Vitani. Sasa unajua wakati mwingine Wakristo wanapokutana na vita wanahangaika, wanaanza kulia, wanasononeka na washangaa kweli. Kuhani anapaswa kusema hivi: sikilizeni enyi Israeli, sikilizeni enyi Kiluvya, sikilizeni enyi Tanzania, hivi leo mwasogea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizimie. Ngoja nikwambie, anasema hivi, msiche. Maana yake msiwaabudu hao watu. Msiwe na hofu ya kuwafanya wao wachukue nafasi ya Mungu kwenu. Ingawa wanatisha, ingawa wanasumbua, ingawa wana silaha, ingawa ni wengi, ingawa wana zana za vita. Msiche wala msiteteme. Tetema maana msitetemeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, wala msiingiwe na hofu kwa ajili yao. Mwambie rafiki yako, wewe ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Haya ni maneno yanayotoka kwenye kinywa cha nani? Cha kuhani, akiwatia nguvu watu wa vita, akiwatia nguvu walio mstari wa mbele kwenda kupigana. Ni maneno ya kuhani. Maana yake yeye yuko mbele ya wale wapiganaji, anawaambia akiwa kule kwenye mstari wa mbele wa vita, anasema na vile vikosi vinavyokwenda kupigana, na yeye akiwa miongoni mwao. Yeye kazi yake sio kurusha mshale, kazi yake ni kusema maneno ya ushindi kwa ajili ya vita iliyoko mbele yao. Kuhani. Na Biblia inasema kuanzia Agano la Kale na Agano Jipya, ukisoma Ufunuo sura ya 5 na Kutoka sura ya 19, hii inazungumza tu, sikiliza vizuri, kama unaiandika utaandika, utaenda kusoma nyumbani. Sikiliza, Biblia inasema kwamba alipowaokoa Israeli kutoka kwenye mikono ya Farao, aliwaambia ndani yenu kutatokea ukuhani na ufalme ndani yenu. Lakini anakuja kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, anasema hivi kwenye Agano Jipya, anasema alipotununua kwa damu yake Yesu, alitufanya kuwa ufalme na makuhani. Maana yake mwanadamu automatically alizaliwa kuwa nini? Kuhani. Na kuhani hupigana kupitia kinywa chake kinachotoka toa maneno yanayotokana kwenye moyo wa imani. Ndio maana sikiliza nikwambie, Biblia inasema kwamba kinywa cha kuhani kinapaswa kihifadhi nini? Maarifa. Kinywa cha kuhani kinapaswa kuhifadhi maarifa. Usiwe mlopokaji ropokaji wa ovyo ovyo tu, naongea ongea maneno hayana maana yoyote, halafu unajifikiri uko salama. Unatengeneza, unampa adui viungo akupige. Kuhani hapaswi kuongea ongea ovyo ovyo.
Ongea ongea utumbo utumbo, vitu vya ajabu vijabu, matakataka kutoka kwenye kinywa cha mtu wa Mungu. Unapoteza anointing kutoka kwenye kinywa chako. Unapoteza upako. Utakemea pepo limetoa tu macho linakuangalia. Sema sema ovyo tu, oh, sijui nani kafanyaje, sijui namuona huyu, mimi sijui namna gani nitamkomesha, sijui umkomeshe wewe. Utakomeshana na Mungu. Maana unayetaka kumkomesha hujui hazina ya Mungu iliyomo ndani yake ikoje. Unajiua. Kinywa cha kuhani huhifadhi maarifa. Anatakiwa kuambia hivi, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Sikiliza nikukumbushe habari ya mtu mmoja anaitwa Musa. Wamefika bahari ya Sham, hakuna njia ya kupita, lakini anasema hivi, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana, maana Bwana atawapigania na nyinyi mtanyamaza kimya, na Wamisri hawa mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Unasema sema ovyo tu, ongea vitu vya ajabu, hujui unapoteza upako. Alafu na wengine nao kwa ujinga wao anashirikisha vitu vya kijinga, anasema eti kweli wewe, anakuua. Kinywa cha kuhani huhifadhi maarifa. Na sio kinywa tu, hata sikio lako linahitaji liwe na break, liwe na funguo, liwe na kufuli. Kuna vitu unatakiwa ufungulie viingie, na kuna vitu vingine naambia no, hivi havistahili kupita kwenye sikio langu, maana vipitavyo kwenye sikio vinaingia kwenye moyo na kutengeneza ngome. Mtu anapokulisha utumbo, utumbo huo unaingia kwenye nafsi yako, unakwenda kubadilisha mtazamo wako, inaenda kubadilisha hofu yako ya Mungu, inaenda kupuluni ile hofu ya Mungu na kuondoka. Kama huna ufahamu, unaendelea kusikiliza. Kadri unavyoendelea kusikiliza upuuzi, ndivyo ambavyo ndani yako hofu ya Mungu inaondoka. Na hofu ya Mungu ikiondoka, unatengeneza ukuta kwenye nafsi yako. Na ukuta ukishatengenezwa kwenye nafsi yako, hutakaa uisikie sauti ya Mungu kamwe maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo anasema hivi, chachu kidogo hufanya nini? Chachua donge zima. Unaposikiliza chachu, kwa sababu ngoja nikwambie kitu hivi, kinywa cha mtu mmoja, naomba unisikilize vizuri kwa sababu nataka nitoke hapa vizuri, nitakusaidia tu. Mungu ameniweka kwa kazi hiyo. Mimi kila siku lazima nisimame hapa nikupigie kelele hizi. Lakini hizi kelele ni za kimbingu hizi. Zitakusaidia kwenye maisha yako. Maana kila mtu aliyezaliwa duniani ana kazi aliyopewa na Mungu kufanya. Hii ndiyo niliyoitiwa na Mungu. Na hii ndio inafanya niishi. Siku nikimaliza hapa hutakaa unione. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Kinywa cha mwanadamu kinatafutwa na falme mbili. Na huyu ambaye anatafutwa na falme mbili asipokuwa makini, kwa kinywa chake siku moja kinaweza kutumiwa na falme zote mbili siku hii moja. Kwa sababu mwanadamu kwa shetani, shetani anamjua mwanadamu ni kuhani, anaweza kuwa kuhani wa shetani. Lakini Mungu naye alimuumba Adamu kwa ajili yake ili Adamu awe nini? Awe kuhani. Kinywa cha mwanadamu ni mali ya Mungu. Biblia inasema anayependa kuifanya siku yake iwe nzuri na azuie nini? Ulimi wake. Maana yake anayetaka kuiharibu siku yake aachie ulimi wake useme ovyo ovyo, ameiharibu. Sasa wakati mwingine unaweza kushangaa shetani anazuia tu vitu vyetu, kumbe ni kwa sababu ya ndimi zenu vitu vinaharibika. Alafu na Mungu, Mungu, na huwezi kutubu. Unaweza kusema Baba nisamehe, dhambi gani hii? Dhambi gani hii? Mungu nisaidie, dhambi gani hii? Roho Mungu anasema limdomo lako wewe bado huelewi. Dhambi yangu ni nini? Bwana, dhambi yangu ni nini? Anasema hata hiyo kwanza kuisema haitaki itoke kwenye kinywa chako. Sasa mdomo wako ni mchafu. Kamuulize Isaya sura ya 6, Isaya kasome. Utamuelewa vizuri haya ninayozungumza. Ameona kule mbingu zimefunguka, kina Mikaeli, kina Gabrieli, maserafi na makerubi na wale wenye uhai wanne Na wazee 24 wanamsujudu Mungu wakisema wastahili wewe, na yeye akanyanyua kinywa chake anataka kusema, kusikia kinywa kimebanwa, nyamaza wewe. Sijui alikuwa anasema kwa jina la nani, mimi sijui, lakini kwa jina la Yesu mimi nasema leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajishangaa, vipi mbona nazuiliwa? Akamwambia kinywa chako kichafu. Huwezi kunyanyua kinywa chako mbele za Mungu mtakatifu sana kwa kinywa hicho kilichojaa matakataka. Kuhani. Makali ya ushindi wa vita vya kuhani viko kwenye kinywa chake. Hello? Nimesemaje? Makali, Bwana Yesu asifiwe sana, ya ushindi wa vita vya kuhani yako kwenye nini? Kwenye kinywa chake. Hebu fikiri hiki ninachoongea ni kikali sana. Hebu sikilizia kinavyotengeneza mabadiliko kwenye moyo wako. Kimekukumbusha na yale unayolopokaga sasa hivi hapa. Kuna nguvu kwenye kinywa cha kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kitabu kingine, Joshua sura ile ya 6 mstari wa 12 tutauangalia mpaka ule wa 13, alafu tutasoma mstari mmoja mzuri sana wa 20. Mistari michache michache. Joshua sura ile ya 6 mstari wa 12 anasema, Joshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana. Ngoja nikwambie, wamefika Yeriko. Yeriko imefungwa kwa ajili ya Israeli, hakuna anayeingia wala kutoka. Maana yake hakuna njia ya kupata vitu vilivyoko ndani ya Yeriko. Ndani ya Yeriko kulikuwa na utajiri na kila kitu walichokuwa nakitaka wanadamu kilikuwa pale. Maana yake Yeriko ni moja ya miji iliyostaarabika na kutajirika karne nyingi zilizopita. Ni moja ya miji ambayo ilistaarabika na kufanikiwa kwa muda mrefu sana kama Misri. Sasa wamekwenda pale, ngome imefungwa, hawawezi kuingia, hawawezi kuchukua chochote mle ndani. Sikiliza, Mungu akampa master plan kwa ajili ya kushinda ile vita. Akamwambia hivi, kawaambie makuhani. Anasema na wale makuhani 7 wakazichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana, wakaendelea wakazipiga tarumbeta, nao watu wenye silaha wakawatangulia, na hao walikuwa nyuma wakilifuata sanduku la Bwana, makuhani wakizipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Sikiliza, ilikuwa hivi, sanduku la Bwana limetangulia, limebebwa na makuhani. Makuhani wako karibu na sanduku, lakini hao watu wapiganaji pamoja na silaha zao na mishale na upinde na mapanga sijui na manini, hata ungekuwa na mabomu, wao ndo wako nyuma ya nini? Ya makuhani. Hakuna sanduku la Mungu linaloweza kufanya kazi bila kuhani. Na sanduku la Mungu huwa linakuwa na nguvu ya kusababisha ushindi kuhani anapotamka maneno yanayotoka kwenye lile sanduku. Sikiliza vizuri. Mstari wa 20 anasema hivi, basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti za tarumbeta, yani kwanza kuhani, kwanza kuhani apige tarumbeta, alafu hawa watu waliposikia ile sauti za tarumbeta, ametangulia kuhani, anasema hao watu wakapiga kelele na wao kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka. Ukuta wa mji ukaanguka. Fuatilia hata wakati ule wanavuka Yordani, Biblia inasema kwamba nyayo za makuhani zilianza nini? Zilikanyaga kwanza.
Kuhani ni kiongozi wa vita kwenye familia yako, taifa, kazini, kokote kule ambako Mungu amekupa kuwa sehemu ya kuwekeza nguvu zako na akili yako na maisha yako kwa muda mrefu. Wewe ni kiongozi wa vita. Sasa usije ukashangaa ukaanza kushambuliwa wewe mapema kabla hujaanza kushambulia. Sikiliza, adui anajua. Sikiliza nikwambie, unapokutana na adui, kama hukumshambulia yeye anafanya nini? Anakushambulia. Kwa sababu ushindi wa vita ni yule atakayewahi. Akikuwahi maana yake amekushinda. Ndio maana unaona wezi na majambazi wakivunja mlango, wakivunja wanaingia na jiwe. Kwa hiyo wanakuta huko pale kitandani umelala na wamesimama. Unafanyaje sasa? Hata kama ni mabomu yako hapa na mabunduki yako hapa, tu, halafu yuko hapo amekuwahi, unafanyaje? Inabidi utulie kitandani, usinyanyue kichwa. Kwa hiyo Ibilisi huwa anaanza kupigana na sisi kabla sisi hatujaanza kupigana, kwa sababu anajua sisi ni makamanda. Sasa unasema, kwa nini lakini, kwani nimewafanya nini? Hivi mimi kwani, hebu ngoja, sina kosa lolote. Huna kosa lolote. Kosa wewe kuwa kamanda, wewe hilo ni kosa la kwanza. Wewe kuwa kamanda. Sasa wewe unajua, haujui, mradi wao wanakuona unacheo, watakutwanga tu. Pote usipojijua ndio faida ya adui. Samueli ya kwanza sura 12, sikiliza hapa. Anasema, na sasa simameni mkalione jambo hili kubwa Bwana atakalolitenda mbele ya macho yenu. Kuhani. Leo je, si mavuno ya ngano? Nitamuomba Bwana kwamba apeleke ngurumo na mvua, nanyi mtajua na kuona ya kuwa uovu wenu ni mwingi sana mlioufanya machoni pa Bwana kwa kujitakia mfalme. Hao watu walikuwa wanataka mfalme. Basi Samueli akamwomba Bwana, naye Bwana akapeleka ngurumo na mvua siku ile, nao watu wote wakamwogopa Bwana sana, na Samueli pia. Watu wote wakamwambia Samueli, utuombee sisi watumwa wako kwa Bwana Mungu wako, tusije tukafa, maana tumeongeza dhambi zetu zote kwa uovu huu na kujitakia mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kujitakia mfalme. Sasa sikiliza, mbingu zilikuwa hazina mvua wala hakukuwa na chochote, lakini Biblia inasema walipokuwa wanamtaka mfalme wanamkataa kuhani anaitwa Samueli nabii. Akasema nitamuomba Mungu. Ukuhani ni kibali. Ukuhani ni kibali. Ndio maana akitangulia kwenda vitani, hilo jeshi lazima lishinde. Ni kibali cha Mungu. Mungu anaweza kumsikia kuhani akikaa kwenye nafasi yake, chochote anachokitaka kama kiko kwenye mapenzi ya Mungu, Mungu hata sita kukifanya. Ni sisi tunapoteza nafasi yetu kwa kutokusimama vizuri kama Mungu anavyotaka. Ngurumo ilipiga, watu wakaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nyakati sura ya Nyakati, hebu tuangalie andiko lingine la makuhani. Nataka nitoke hapa. Nyakati ya pili sura ya 13 mstari wa 10 mpaka 12. Kwa nini wewe uliitwa Adamu? Wewe ni kuhani. Ni kuhani. Hebu tuangalie ile Nyakati. Nyakati ya pili 13. Mistari hii inasema hivi, mstari wa 10 mpaka 12 anasema hivi: lakini sisi Bwana ndiye Mungu wetu, wala sisi hatukumwacha tena. Tunao makuhani wanaomtumikia Bwana, wana wa Haruni na Walawi kwa kazi yao.
Nao humtolea Bwana kila asubuhi na kila jioni sadaka za kuteketezwa na fukizo la manukato, mikate ya onyesho pia, kuiweka kwa taratibu yake juu ya meza takatifu, na kinara cha dhahabu chenye taa zake kuwaka kila jioni. Kwa maana sisi twayalinda malinzi ya Bwana Mungu wetu, bali ninyi mmemwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza mstari wa 12. Na tazama, Mungu yu pamoja nasi, atutangulie Mungu na makuhani wenye mapanda, ili wapige sauti ya kugutusha juu yenu. Enyi wana wa Israeli, msipigane na Bwana Mungu wa baba zenu, kwani hamtafanikiwa. Hawa watu wanasema hivi, sikiliza, nyinyi mmemwacha Mungu, hamna Mungu, lakini sisi tuna Mungu na makuhani wanatoa sadaka na mafukizo kwa Mungu wetu. Tena makuhani wanaweza kupiga sauti za kugutusha, za kushtua kwa ajili ya vita. Sisi tutawashinda, lakini nyinyi mmemwacha Bwana, manake hamna hata makuhani, hamtaweza kufanikiwa. Kuhani ni kamanda, ni kamanda kwenye taifa, kwenye ukoo, kwenye familia, kazini, kanisani, kwenye biashara, kwenye mazingira yote. Kuhani ni kamanda wa vita, ni kiongozi wa vita, kiongozi wa mapigano. Haleluya! Ndani ya ukuhani kuna nguvu ya kushinda vita. Sasa unaweza ukawa unashindwa, ukawa na maswali mengi. Hebu naomba nisikilize vizuri leo. Usingekuwa kuhani, sikiliza nikwambie mambo. Unaweza kujiuliza, kwa nini mimi napita kwenye magumu sana? Kwa nini napita kwenye vita kali sana? Nikwambie kitu. Kama usingekuwa kuhani, mambo yangekuwa tofauti na yalivyo leo. Lakini usishangae mahali popote ulipo na chochote unachotaka kukifanya, utakutana na vita. Kwa sababu gani? Kama ungekuwa sio kuhani, mambo yangekuwa vingine labda. Lakini kwa sababu tu wewe ni kuhani, usije ukashangaa mahali popote ulipo ni vita. Chochote utakachotaka kufanya ni vita. Chochote kile ambacho unataka kufikiri, kukishauri kwa watu, utakutana na upinzani, utakutana na vita kila mahali, kwa sababu tu wewe ni kuhani. Wanajua mashetani kwamba wewe ni kiongozi wa vita na ndani yako kuna nguvu ya kushinda. Wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawatasubiri waanze kupigana nao, wao watapigana nao hata kama wewe upigane nao. Watakushambulia hata kama wewe hauwashambulii. Watashindana na wewe hata kama wewe hushindane nao, kwa sababu tu wewe ni kuhani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Una nafasi kubwa ya kushinda na una nafasi kubwa ya kutawala kama kuhani. Nakumbuka habari za mtu mmoja anaitwa Haman kwenye kitabu cha Esther sura ile ya 5. Mtumishi wa Mungu, hebu tuangalie Esther sura ya 5 mstari wa 9 mpaka 13. Biblia inazungumza habari ya mtu mmoja anaitwa Haman, waziri mkuu chini ya mfalme Ahasuero. Biblia inasema kwamba alikuwa anaingia kwa mfalme kama atakavyo kwa sababu yeye ni waziri. Na mtu mmoja anaitwa Mordekai alikuwa anakaa pale mlangoni kwa mfalme. Yeye ni mlinzi na kuhani. Sikiliza, kuhani ni mlinzi wa watu wake. Yaani wewe pale nyumbani wewe ni mlinzi wa watoto, mlinzi wa kila kitu. Yuko pale, amekaa pale. Sikiliza nikwambie kitu cha ajabu. Tuna nafasi kubwa kwa sababu tu hatujajua. Hebu fikiri wewe, malaika amekuja Gabriel anazungumza na Daniel muombaji, kuhani aliyekaa kwenye nafasi yake, anamwambia ngoja, nimekuja nikupe akili na nikupe habari za watu wako siku za mwisho, za watu wako. Wakati ni watu wa Mungu. Kuhani ni mlinzi.
Biblia inasema hivi, alipokuwa amewaita aliwaeleza rafiki zake habari ya fahari yake na watoto wake na vitu alivyokuwa navyo na nafasi ya mfalme na jinsi ambavyo ametoka kwenye sherehe kula akala na mfalme, amekaribishwa peke yake wala hakuna mtu mwingine. Lakini mwisho anakuja kusema hivi kwenye ule mstari wa mwisho ule, anasema lakini yote haya, nasikia, yote haya yanisaidie nini mimi nikimuona tu Mordekai yuko pale getini? Yote haya hayana maana yoyote. Shetani akikuona we mwalimu pale ofisini, ofisi ya walimu tu, kuhani, yani yote, pamoja na kwamba mshahara wangu ni mkubwa kuliko wa kwake, lakini mimi kumuona tu pale, haya yote hayana maana yoyote. Yani mimi ningependa asiwepo tu kwenye hizi meza za kwenye biashara hii tunazofanya, ingawa huchukui hela yake, ingawa unaona kata bando la kwako, sijui bando, sijui nini, balo, sijui wale wakata mabalo. Haleluya. Anasema yote hivi, na watoto kweli, na pesa, nina mali, nyumba nzuri, mke wangu Zeresh kwa hapa, najua na kwenda kwa mfalme mimi nitakavyo, nakula naye mimi meza moja. Lakini nikimuona Mordekai, wakamwambia, wewe bwana, wewe unachelewa, tengeneza mti umtundike, ukishamtundika utaingia na kutoka kwa raha tu. Umeona wenzake wenye roho ya kwake ni kuhani. Kuhani analinda mfalme yuko salama, anafanya ikulu pawe salama, nchi iwe na utulivu, wala haingii kula na mfalme tena, hawapaswi kwenda kushikamana na mfalme. Anarushiwa kiposho chake dirishani, na vinguo walivyovaa sio kama za Hamani, vinguo tu vya mgambo mlinzi. Lakini yote haya niliyo nayo, ingawa yeye Mordekai hana na mavazi kama ya kwangu, hana suti kama za kwangu, lakini nikimwona tu, kuhani. Sasa kwa nini wananishambulia? Lakini mimi mbona sijawachokoza? Lakini mbona hivi? Wewe huna ufahamu mzuri. Hawashindani na wewe, hawapigani na wewe, wanapigana na nafasi ulionayo kwa Mungu. Nafasi yako ulionayo kwa Mungu ndio vita yako. Najua nazungumza na watu wengi na mataifa mengi, watasikia hii kitu. Kama wewe ni kuhani, ni vizuri ujue vita yako haiwezi kulingana na watu wa kawaida. Wewe ni kamanda, wewe ni kiongozi wa vita. Kule kijijini kwenye ile mitaa unayokaa, sikiliza, wewe ni kamanda, wewe ni kikwazo cha wachawi wote. Usingekuwepo wangevinjari na ungo wao, wangepepea na ungo zao, wanatembea kwa raha. Lakini wewe ukinyanyua uso wako mbinguni, hata kama hujasema, zile nyungo zinaanza kushuka. Kwa nini wasikushambulie? Sikiliza nikwambie, mtu anakuja na hilizi yake kazini, anasema nikiingia tu kwa boss, nikiingia tu kwa boss, moyo wake nitakachotaka atanipa, chochote nitakachosema atanisikiliza. Akipita pale kwenye meza yako, wewe ni secretary, akipita pale kwenye meza yako, uchawi ule na nguvu ya mapepo yanarudi nyuma, yanamuacha, anaingia peke yake. Kwa nini usipigwe? Kuhani, kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani ni kamanda. Hebu sikiliza kitabu cha Esther sura ya 6. Ngoja tuone kitu hapa. Hii hapa sura ya 6, twende pale sura ya 6. Hii nataka tuisome, nitaipitia. Naipenda sana. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, toa mavazi na farasi Maana unajua hiki kitu wengine hawajasoma, nenda kasome hiyo sura yote. Mimi muda wangu ni mdogo kidogo hapa. Biblia inasema kwamba siku hiyo Hamani alikuwa anataka, ameingia kama kawaida yake, ameingia ikulu, amempita pale Mordekai, kumbe mfalme kakesha usiku. Anachukua mafaili hili anaweka pembeni, faili hili anaweka pembeni, faili hili anaweka pembeni. Wakati kule Hamani yeye katengeneza mti wa kumtundika Mordekai, alafu kaingia kwa mfalme aombe kibali wamtundike haraka ili kero iondoke. Hey, hello. Ukuhani ni nafasi nzuri sana. Wakati mwingine umenyamaza kimya, Mungu anakupigania mwenyewe. Kaa vizuri na Mungu wako. Na mimi nitakufundisha tu mpaka nizeeke kabisa. Wenye kuelewa wataelewa, watatoka hapo walipo, kwa sababu Mungu akisema kuna jambo anataka litokee. Ameingia kwa mfalme, mfalme kakaa pale ana shughuli. Wakati anafika ndio faili la Mordekai liko mezani kwa mfalme. Nini? Akagundua, kweli walitaka kunipindua wale vijana wale, lakini wakakamatwa. Ilikuwaje? Walinzi wa karibu wakasema, hujui. Hujui? Mimi sijui. Mordekai bwana. Ishwi. Alipeleleza kijana anaitwa Mordekai, akapeleleza kainasa, ndo akatuletea sisi tukawakamata. Mlimfanyia nini? Kwa kweli mzee, si unajua yule ni Myahudi yule, hatuwezi kumfanyia chochote humo, tuliiweka tu. Hapana, sio haki, sio sawa. Uhai wangu mimi mfalme, uhai wangu umehifadhiwa na mtu, alafu nyinyi mseme huyu ni mpuuzi tu, ache. Wakati anamalizia kuongea na walinzi, Hamani kaingia. Aishi mfalme, aishi. Nasema karibu, hatuna cha kuishi hapa, hebu niambie. Afanyiwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Kuna mtu mimi nimemheshimu sana, afanyiwe nini huyo mtu? Akasema hii ndio nafasi. Hamani akasema hii leo sasa ndio yenyewe. Glory to God. Hebu piga kelele Bwana. Wewe ni kuhani, Mungu anakutetea, Mungu anakulinda, Mungu anajibu maswali ambayo utakao ujibu wewe, wala uhitaji kujipendekeza kwa mtu. Glory to God. Kuna sababu ya kujipendekeza kwa mtu. Simama na Mungu. Mungu mwenyewe atakupendekezesha kwa watu. Glory to God. Come on. Atakushuhudia mwenyewe. Mzee wa siku nyingi. Sikiliza. Akasema, akafikiri, hapa nifanyeje hapa? Ni mimi tu, kwani ni nani hapa anayependa kuheshimu? Tunakula na mfalme. Akawaza, sikiliza mfalme, huyu mtu kwanza, yule farasi wako unayempandaga wa siku za maadhimisho ya miaka, sikukuu zetu, unapita mitaani, aandaliwe. Sawa mfalme, sawa. Alafu lile joho lako zuri na ile taji ya kifalme ile unayovaaga ukipita mitaani ukakaa kwenye kiti cha enzi, avalishwe. Ndivyo ilivyo. Haleluya. Muda wangu wetu nasema naisha. Bwana. Watu wanasema chochea, endelea. Ngoja niendelee kidogo. Sikiliza. Mfalme akasema, sasa sikiliza hiki ulichokisema. Si unajua sheria za Uajemi na Umedi, kinachozungumzwa na watu wakubwa wenye mamlaka kama waziri mkuu hakitaki kufanya nini? Kubadilika. Mimi na wewe mfalme, hiki kitu kisifanye nini? Kisibadilike. Sasa sikiliza, nakupa mtu. Anajua ajiweka sawa na kichwa ili avae taji. Akasema kuna mtu nataka Lisibadilike neno lolote. Mfalme, halitabadilika. Sasa sikiliza, kuna mtu anaitwa Mordekai. Umesemaje mfalme? Nasema hivi, kuna mtu anaitwa Mordekai. Ehe. Atanisaidia kunivalisha? Ukamvalishe. Haya, hima, kachukua hivyo vifaa, hima, kamvalishe. Mordekai eti amesema mfalme tukuvalishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapita anaimba. Hebu tuangalie sasa alipomaliza anasemaje? Mfalme, basi mfalme kamwambia Haman, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyosema. Tuendelee mstari unaofuata. Sikiliza. Ndipo Haman alipoyatwaa yale mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha, karibu, panda farasi. Kuipitia njia kuu ya mjini, akapiga mbio mbele ya yule farasi yuko nyuma, kashika ile dini ile lijamu ile. Hapo anasema hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Halo! Kaa kwenye nafasi ya kikuhani, hiyo nafasi itakuja, huo muhula utakuja bila wewe kutegemea, wala hakufanya application. Mordekai alitulia pale, ilikuja yenyewe kwa sababu amekaa vizuri kwenye nafasi yake, amekaa kama kamanda, kama mlinzi. Wewe unataka watu wakuone kwa vitu vya kujitengenezea tengenezea, umepoteza nafasi. Simama vizuri kama kuhani au uone. Siku moja wanaokucheka watasimama ukipita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, tuendelee pale kidogo. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wake, mlango wa mfalme kama kawaida, akatulia pale. Namsubiri Hamani kesho atapita hapa, nione uso wake utakuwaje. Mimi nakaa na bakola yangu na kirungu changu hapa. Halo! Punga mikono kama wewe ni kuhani. Glory to God. Kaa vizuri bwana. Shida hii midomo hii. Domo wa kuhani unapaswa kuhifadhi maarifa. Anasema hivi, kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake. Huyu jamaa hakuchoka hata kukimbiza farasi, bado kakimbia kwenda nyumbani. Hey, ukichanganyikiwa hutasikia uchovu. Akakimbia kwenda nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa. Basi Haman akawasimulia Zeresh mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata, kama jana alivyowasimulia fahari yake na nini na nini. Leo kaja na hadithi nyingine. Kisha watu wake wenye hekima na Zeresh mkewe wakamwambia, hey, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Kiyahudi, yani wa kikuhani, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Kenye kamlinzi kako pale kametulia. Sikiliza nikwambie, mashetani wanajua nafasi ulionayo, hawashindani na wewe kwa sababu, sikiliza nikwambie, hata kama mama yako ni mzazi ana nguvu nyingine, vita yake na wewe haitakuwa ya kawaida. Usishangae.
Usishangae. Hata mtu uliyezaliwa naye tumbo moja, kama ana njia zingine za giza, kama hana Mungu vizuri, ana roho nyingine, usitengeneze urafiki naye, nakwambia wewe ni adui yake namba moja. Usishangae. Na sasa ili upate kushinda, usitengeneze makundi ya kumsema, unajua mimi vita hiyo sione ni mama yangu tu, vita hiyo sione ni shangazi tu, vita hiyo sione ni dada yangu, vita hiyo sione ni ya mdogo wangu. Haitakusaidia. Kinywa cha kuhani huwa hakishindi kwa namna hiyo. Kinywa cha kuhani kinachanganya nguvu yake kwenye magoti. Robo sheke raba seke. Hutashinda kwa kusema, utashinda kwa kuamini na kutamka maneno ya imani kwa Mungu wako na kukaa vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza. Nimalize sasa vizuri. Tuna nafasi. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Tasoma na wa 10. Mungu leo kaniambia niwe na mistari michache michache, lakini ina nguvu sana, itakusaidia. Mstari wa 5 anaanza kusema hivi: kabla sijakuumba. Umesikia? Yaani wewe hujajulikana leo. Hujajulikana leo. Umejulikana toka zamani. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Amekuweka kuwa nabii wa taifa, amekuweka kuwa nabii wa ukoo wako, amekuweka kuwa nabii wa familia yenu, amekuweka kuwa nabii kazini kwenu, amekuweka kuwa nabii kwa wafanyabiashara wenzako, amekuweka kuwa nabii kazini kwako. Sikiliza mstari ule wa 10. Kwa ajili ya nini? Angalia, nimekuweka leo, si nabii tu, si kuhani tu. Kuna kitu kingine. Asema angalia, nimekuweka leo. Yaani unajua, ngoja nikwambie, hii leo imerudiwa mara mbili. Sijui umewahi kutafakari kwa nini leo. Sikiliza nikwambie, Mungu hafanyi kazi na mtu wa jana, Mungu anafanya kazi na mtu wa leo. Hata kama jana ulikuwa vizuri, leo ukiwa vibaya huwezi kumuona Mungu. Anasema leo, sikiliza nikwambie, leo. Hata leo amesema na wewe, amekuweka. Sikiliza leo, leo wewe hapo naongea na wewe leo. Anasema angalia, nimekuweka leo wewe, leo juu ya mataifa na juu ya falme. Aha, ili wafanyeni, ili kung'oa matakataka yao, kuharibu vitu vyao. Anasema kung'oa, kubomoa, kuharibu vinyamkera, vibwengo na majini, makata subiani, mauti na wenzake, kuangamiza roho za ajali, pepo mauti, kuangamiza uchawi na uganga. Nimekuweka leo. Alafu unaongea ongea, hey, unajua mimi, unajua mimi. Mungu anasema nimekuweka leo. Vita uliolala nayo kaamka nayo leo, leo nimekupa wewe kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, kujenga na kupanda. Hata kama jana ilishindikana, nimekuweka leo. Hata kama jana ulishindwa, lakini nimekuweka leo. Asema maana tazama nimekufanya leo. Lini? Simewahi kuisoma kwa staili hiyo. Sikiliza. Anasema maana tazama nimekufanya leo kuwa mji wenye boma. Maana yake nimekujengea ngome. Ngome ya kukulinda na mishale ya adui na mapigo yake. Leo nimekujenga. Hapa anasema na nguzo ya chuma, kama mengine yatapenya kwenye ukuta, Haitakuangusha kwa sababu nguzo zako nilizokujengea ni za nini? Za chuma. Mawe yatapiga, yatavunjika yenyewe. Kila kilichotengenezwa kwa material nyingine isiyokuwa chuma itaharibika. Asema leo nimekuweka nguzo ya chuma na kuta za shaba leo. Maana yake shaba, hakuna shaba nyingine inaweza kupita hapo. Shaba umejengewa, risasi haitaingia. Anasema juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu. Sasa sio wa Yuda hapa, weka wale wa kwako mitaani kule Tabora na Kigoma na Mwanza, sijui na wapi, sijui Songea, sijui wapi kule Lindi, Mtwara, sijui Sumbawanga, sijui kule Tanga, sijui wapi kule, sijui Arusha na huko wapi huko milimani kule kwa kina Mwathu. Anasema na juu ya makuhani wake, wale makuhani wa kipepo, wale ambao nilizungumza wiki iliyopita kwamba kama wamekutolea sadaka na kwambia itakutesa. Anasema na juu ya watu wa nchi hii nimekuweka. Nimekuweka. Wewe ni kuhani. Mchungaji huwa anaongea tu, yeye hajui vita yangu ilivyo kali. Angejua. Wewe hujui chochote kabisa. Sasa subiri malaika aje kuja kusema na wewe. Maana mimi nimekushindwa. Yaani jasho lote linalolitoa wewe unasema moyoni, yaani wewe mchungaji hajui tu. Okay, nitaendelea kuhubiri tu. Nitaendelea tu. Iko siku utanielewa tu. Na siku ukinielewa unatoka hapo. Maana hiyo ni ngome nzito. Anasema nao watapigana leo. Anasema leo. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda leo. Kwa hiyo mambo ya kushindwa jana hebu yaweke kando. Nimekuweka leo. Watapigana nawe lakini hawatakushinda. Maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Kwa hiyo vita yako ni kwa ajili ya ukuhani tu, kwa sababu shetani anajua kwamba kama kuhani wewe una nafasi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo makuhani, labda nirudi pale kwa sababu nataka nimalize. Makuhani kazi yao kubwa ni kuwatia watu moyo, kuwatia nguvu katika Mungu wao juu ya vita yao wanayopigana, ili Mungu wao apate kushinda vitani na kujipatia utukufu. Kazi yetu si ni kuwatia moyo watu, lakini lazima sikiliza nikwambie, kuna shida kidogo hapa. Kuna shida kidogo hapa. Ukikaa vizuri kwenye nafasi yako, ukikaa vizuri kwenye nafasi yako, unaweza wewe usipate watu wa kukutia moyo na kukutia nguvu. Watu utakaowapata, wa kwanza utakaowapata ni wa kukuvunja moyo. Hiyo usishangae. Yaani ukikaa vizuri kwenye nafasi, utawatia watu moyo, utawainua imani zao, utategemeza, watatembea kwa ujasiri. Lakini usishangae usipate mtu wewe wa kufanya nini, wa kukutia moyo, wala wa kukuangalau wa kukufariji, kajikuta hakuna. Kamuulize Daudi, atakwambia. Isikusumbue, isikutese, rudi pale. Anasema leo nimekuweka leo, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda. Rudi kwa Mungu, ndiye peke yake anaweza kusimama na wewe na kukutia moyo na kukutia nguvu. Rudi kwenye usemi wa Mungu, anasema nini juu yako? Utavuka, utapenya.
Watu hapa wanapata shida kweli. Unajua nimepita, hakuna hata mtu aliyekuja. Hawana upendo. Wakupende, wakupende. Wa nini? Hebu fikiri sasa watu wakupende alafu Mungu asikupende. Uone kama watu watakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Mungu anasema nini? Anasema nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, hata kama hawajakutia moyo. Si ndio? Hata kama hujapata faraja. Mungu anasemaje? Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda. Maana yake hata wasipokutia moyo wanadamu, bado hawawezi kutangua hili, bado linabaki limesimama lenyewe. Alafu sasa unajua mwanadamu kwani ana shida, ana vitu vya maana, ana vitu tu viwili. Pole, ugua pole. Amejitahidi sana, anakuja kukufunga kitenge. He? Kwa jina la Yesu. Mnanielewa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama basi wamejitahidi, watakuja na kreti ya soda, alafu tena hawakuachia, wanakaa mnakunywa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakikuona una nafuu nafuu vizuri, wanategemea uwakirimu. Usipowakirimu akitoka pale, jamaa mtu jamaa hana shukrani. Tumeenda kumtia moyo lakini hata tu soda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo isikusumbue. Sikiliza nikwambie, sasa Mungu anataka majasiri. Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama simba. Ngoja nikwambie, makuhani, sababu za kushindwa na kushinda ziko nyingi, lakini nataka niseme mambo machache. Makuhani wasiojitambua wanaweza kushindwa kwenye vita yao. Wasiojali mambo ya rohoni, yani hawajali ibada. Wewe ni kuhani lakini hujali ibada. Ukuhani wako si kwa ajili ya kukaa mitaani. Ukuhani wako ni kwa ajili ya kumpa Mungu ibada. Biashara ya Mungu anayetaka kupata kwako, faida anayotafuta kwako ni ibada. Hakuna fedha utakayompa Mungu wala chochote utakachompa Mungu. Anataka chakula cha Mungu kinachotoka kwetu ni ibada. Kuhani asiyejali ibada hawezi kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeona ibada ni kitu cha kawaida kawaida hawezi kushinda kamwe, nakwambia. Kuhani wavivu wa mambo ya mwilini na mambo ya rohoni, walegevu, wasiofuata taratibu na kanuni na maelekezo ya Mungu, wao husababisha kushindwa. Unasikia? Wao wanasababisha umaskini na aibu kwa taifa, kwa ukoo wao, kwa familia zao. Narudia, makuhani wasiojitambua, wasiojali mambo ya rohoni, yani hawajali ibada, makuhani wavivu, walegevu, wasiofuata utaratibu na maelekezo ya Mungu, wao husababisha mambo yafuatayo. Kwanza, kushindwa kwenye vita yao. Kwenye vita yao lazima washindwe. Adui lazima awashinde tu. Jambo la pili, huwa wanasababisha pia umaskini kwenye familia zao na kwenye maisha yao. Jambo la mwisho, aibu kwa taifa, kwa ukoo, kwa familia, kokote kule wanakoishi, kwenye maskani, hata makanisa na makazini. Kama kuhani, jua una nafasi, usiwe mlegevu. Na unajua, ngoja nikwambie kitu cha kingine ambacho kinasumbua sana. Kwa nini nimezungumza juu ya wasiojali ibada, wasiojali? Unaweza kupata kazi au biashara ikakutenga na Mungu, ikakutenga na ibada, ujue hiyo kazi na hiyo biashara ni adui. Kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho kitakuwa kinakupofusha ni kuona ule tu mshahara ukafikiri ni kitu cha maana. Sio wote wanaoishi wana mshahara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri upambane. Kama umepata shughuli inayokunyima ibada, pambana uhakikishe kwenye eneo la ibada umeliokoa. Okoa eneo la ibada kwenye chochote unachokifanya, iwe biashara, iwe kazi, iwe nini, hakikisha haikutengi na ibada. Uwe umeoa mke au mume, usikubali akutenge na ibada, kwa sababu kwenye ibada ndiko kwenye nguvu ya ushindi wa kuhani. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu Mungu anakitaka kwenye maisha ya Adam, maisha ya mwanadamu kama ibada. Vyote ni vya kwake, fedha na kila kitu ni cha kwake. Anacho kitu ambacho Mungu hana ni ibada. Basi anataka ibada. Kila kitu anacho, hana ibada tu, kwa sababu hawezi kujiabudu mwenyewe. Unaelewa kitu hiyo? Ndio maana anazungumza kwa ujasiri. Hawezi kujiabudu mwenyewe, anamtaka mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu akianza kuabudu katika roho na kweli, Mungu anampa kila kitu. Kwa hiyo usiwe mlegevu, kwa sababu mwisho wake utasababisha kushindwa, utasababisha umaskini, utasababisha aibu kwenye familia yako ukipoteza nafasi yako. Usiwe mlegevu, usiwe mvivu. Tembea kwenye utaratibu na maelekezo ya Mungu, tii na kufanya. Usiwe mjanja kwenye kile ambacho Mungu anasema. Labda nizungumze, nimalize kwa jambo moja muhimu sana hizi dakika chache hizi. Nguvu ya hiari au utashi wa kuhani. Utashi, nguvu ya utashi wa kuhani. Hiari. Kiswahili fasaha, Kiswahili hiari. Hiari. Kama kuna kitu ambacho Mungu amemheshimu mwanadamu na kumwachia asimuingilie ni hiari au utashi. Yaani hata siku moja huwezi ukakaa nyumbani wageni wametoka Morogoro halafu wamekuja ukasema mimi siendi kwenye ibada, mimi nakaa tu hapa kwa sababu leo wamekuja wageni, halafu Mungu atokee na bakora na kutandika tata, lazima uende shule kama shule. No. Anakuacha tu, umeamua. Atainua watu fulani watafanya hicho kitu. Wewe utabaki una hiari. Sasa sikiliza. Hii hiari hii ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Mungu amemwachia Adam aitumie hiari mwenyewe bila kumuingilia. Ndio maana unaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili, mistari ile unaijua, mstari wa 15 mpaka 17, Biblia inasema kwamba Mungu alipomuumba mtu Adam alimuweka bustanini, kwenye bustani ya Eden, ili akae pale ale matunda, aitunze pale, afaidi. Lakini alimwambia neno moja kwamba matunda yote ya kwenye hii bustani unaweza kula, lakini tunda la mti mmoja tu wa ujuzi wa mema na mabaya usifanye nini? Usile. Siku utakayokula hakika utakufa. Mungu akamaliza. Sasa ukianza kusoma ile sura ya 3 inayofuata pale, unaanza kuona nyoka, shetani kaingia kwa nyoka. Nyoka alipokutana na yule mama akamwambia, ati hivi ndivyo Mungu wenu aliwaambia msile kabisa matunda yote? Sema sio hivyo.
Matokeo, Biblia inasema hivi, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mume wake naye akala. So unaweza kujiuliza swali, kwa nini Mungu hakufunga kinywa cha Hawa kama alivyofunga makano ya simba wakati wa Danieli? Alishindwa. Kwa nini hakufanya mkono wa huyu mama upooze, aparalyze, sangeweza? Kwa nini akaacha vinywa vyao vinafunguka mpaka vina meza? Angeshika hata koo angetema, si anaweza jamani? Utashi unaheshimiwa na Mungu juu ya kiumbe kinachoitwa mwanadamu. Hakuna kiumbe kingine ambacho kimepewa utashi, kingine hamna. So ng'ombe akikataa kwenda mnadani, funga kamba, peleka. Kataa kuchinja, funga miguu na minini, chinja. Hana utashi mnyama mwanadamu. Mungu aliacha. Lakini sikiliza nikwambie, lile tendo la kula lile tunda, yale matunda yale, lile tendo lilimaanisha kwamba hiari yao imewapeleka kwenye kuchagua kufa, kuchagua kufukuzwa kwenye bustani ya Edeni, kuchagua umaskini na mafanikio. Wamechagua wenyewe, hiari yao ndivyo ilivyowapa. Tafsiri yake ndio hiyo. Maana yake walichagua kufa, lakini pia walichagua kufukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Walichagua kula kwa jasho, maana yake umaskini ukaingia pale. Walichagua michongoma, magonjwa yakaingia. Maana yake walivichagua kwa hiari yao wenyewe. Hiari. Sasa sikiliza, kama kuhani una hiari ya kusimama kwenye nafasi yako ili Mungu afanye, kwa sababu pamoja na ahadi za kushinda, lakini pia kama hautaki ukatumia hiari yako mwenyewe, unaweza ukachagua kushindwa. Sio Mungu hahusiki pale. Mambo mengi ambayo tunayaishi maana yake ni yale tuliyochagua wenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu fursa Mungu ametupa za kila namna, lakini kusimama kwenye nafasi. Kwa hiyo kwa hiari mtu anaweza kuchagua kushindwa na akashindwa, au kuchagua kushinda na akashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu una utashi, yani una hiari isiyoingiliwa na mtu yoyote, hata Mungu mwenyewe, unaweza kuchagua chochote, na chochote utakachokichagua hapa duniani ndicho utakachokiishi. Ukichagua kuwa maskini, unakuwa maskini kabisa, na utakufa maskini. Ndani yako ukasema hapana, ahadi za Mungu zipo na nina nguvu, nina macho, nina kila kitu, lakini nasema hii hali naikataa. Nataka nikwambie, utasikia Mungu anafungua akili zako, kwa sababu umehiari kutoka kwenye mazingira fulani kuingia kwenye mazingira mengine, na unatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niko nashangaa kweli nikisoma kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema kwamba pale Yerusalemu kulikuwa kwenye mlango wa kondoo kulikuwa na birika inaitwa Bethesda. Sema kuna kipindi malaika huwa wanapita pale anatibua nyakati zile, lakini siku hizi naendaga wakati mwingine Israeli sijaona akitibua, au naendaga bahati mbaya nikuta alitibua jana, sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nyakati zile, kwa sababu Yesu alishakuja, hakuna sababu ya malaika katibue maji. Hatutegemei maji tena, vinginevyo hawa wanaotumia maji wangehalalisha sana. Anasema kuna kipindi kinafika malaika anatibua ile maji. Mgonjwa, walikuwa wamejaa wagonjwa pale. Mgonjwa atakayewahi kuingia kwenye maji alikuwa anapona. Sasa siku hiyo akapita kwenye mlango wa kondoo. Na huwezi kuelewa ni kwa nini alipita kwenye mlango wa kondoo. Yesu alipokuja dunia alikuwa ni kondoo wa Mungu wa kuchinjwa. Kwa hiyo alikuwa anapenda kupita kwenye ile mlango wa kondoo kwa sababu na yeye alikuwa ni kondoo aliyeletwa duniani kwa ajili ya kuchinjwa. Kwa hiyo alikuwa anapita pale. Alikuwa hapitii mlango mwingine. Kitaka kwenda Yerusalemu alikuwa anapita pale pale. Yeye ni kondoo. Maana alikuwa hajaenda msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona alipokuwa anapita pale kwenye mlango wake akakuta wamejaa pale.
Kamkuta mtu mmoja kakaa pale miaka 38. Wakitibua maji malaika wenzake wanaingia, yeye anabaki. Tibua maji, akamkuta pale. Kitu cha kwanza alimuuliza, unataka kuwa mzima? Swali. Sasa nakaa hapa kwenye ili bwawa la uponyaji, natafuta nini kama sihitaji kupona? Hilo ni swali la kuniuliza kweli? Amekutana na Bartolomayo kipofu, anamuuliza, je, unataka nikufanyie nini? Hilo ni la kuuliza. Unaniuliza mimi nataka nifanyie nini? Mimi sioni, unaniuliza. Lakini hapana, Yesu alikuwa hakosei. Anataka utashi ambao huo ndio ambao mwenye uhitaji ataweka msingi wake wa imani pale. Sikiliza nikwambie, utashi wako ndio utakupeleka kwenye ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Biblia inasema nyakati zile dunia ilikuwa na lugha moja, wanadamu walikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Na walipokuwa wamezaana wanadamu wameongezeka, wakasema sasa hapa ili tusiondoke lazima tutengeneze kumbukumbu letu hapa ili tusitawanyike, tujenge mnara ili tumpandie huyu mzee kule mbinguni, tuende tuwe tunamtembelea tunarudi hapa. Hello. Wakauanza mnara, wakaanza kujenga ule mnara wa Babeli. Sema hapo ndipo mahali Mungu alipochafua lugha za wanadamu. Ndipo walipotokea Wagogo, Wabena, sijui Wahehe, Wanyakyusa. Sasa wengine kama tunakaribiana karibiana na lugha, lakini ukitaja eti kabila lingine sema hawa vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema Masibota, sisi tunasema Mbukwenyi. Sasa vitu vikabadilika kabisa pale. Bwana Yesu asifiwe. Shimboni siku nasema la mcheni, anasema shimboni, sema shimboni unaniambia nini? Ndio iko hivyo basi. Lakini sikiliza ilikuwaje? Hawa watu wakasema tujenge mnara twende, tusichelewe kukaa hapa, tupende twende. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Mungu akaongea na lile baraza lake akasema hivi, watu hawa lugha yao ni moja, usemi wao ni mmoja, na hili ndilo ambalo wamepatana kulifanya, hakuna atakayeweza kuwazuia. Tutakuja kuanzia hapa wiki ijayo. Tutakuja kuanzia hapa. Leo nitaishia hapa. Lakini nataka nimalize kwa kusema hivi. Mungu amekupa nafasi. Hii tu nimekuonyesha, nitakuja tutakutana. Wewe usiogope. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope. Kama wewe ni mgeni, unaweza ukaja pia siku nyingine, sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuja niendelee hapa, nitakuja kuanzia hapo. Lakini nataka nimalize kwa kusema hivi. Wewe ni kuhani, ni kamanda. Ukiamini inawezekana. Ziko ahadi ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yako tu, si kwa ajili ya mtu mwingine. Ukitembea kwa uaminifu, usiwe mlegevu, usiwe mvivu, heshimu ibada. Tembea kwenye taratibu, kwenye kanuni. Mungu anachosema fanya hiki, fanya bila ujanja ujanja. Utamuona Mungu atakavyofanya. Umekaa hapo kwa sababu kuna eneo limepungua. Umekaa muda mrefu hapo kwa sababu kuna kitu umemiss, kuna kitu kina miss kwenye uso wa Mungu. Simama vizuri na Mungu kama kuhani. Tumia kinywa chako vizuri, utaona mabadiliko. Hapo ulipokaa miaka mingi, hutakaa hapo mpendwa. Kuna mambo unalia lakini yako kwenye uwezo wako, ila unalia kwa sababu hujajua kwamba una nafasi kubwa ya kuondoka hapo. Simama kwa miguu yako. Jesus. Hebu nyosha mikono yako juu. Nasikia baraka sana kukuona wewe ukiwa kwenye ibada hii nzuri. Nauona mkono wa kuhani umenyoshwa juu. Mbingu zinaangalia, madirisha ya mbinguni yamefunguliwa kwa ajili yako. Tunapokwenda kumwabudu Mungu namna hii, fungua moyo wako umwabudu, kwa sababu hiyo ndiyo kura yako. Umewekwa wewe kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Aufurahie uumbaji wake na yeye aone kwamba amefanya kazi kubwa katika kazi alizozifanya. Asante Yesu. Sema Bwana Yesu, umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Ulinichagua kabla sijawekwa tumboni kwa mama yangu, ukanipaka mafuta kuwa kuhani. Mimi ni mtumishi wako.
Umenipa nafasi ya kushinda kwa ajili yako ili wewe upate kutukuzwa. Kwa jina la Yesu, ninaamini kushinda, naamini kushinda, naamini kushinda kwa jina la Yesu. Amen.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu, Yesu astahili heshima na utukufu. Oh, Yesu, Yesu astahili heshima, heshima na Yesu, Yesu astahili heshima, Yesu astahili heshima, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, tunainama mbele zako, tunainama, haleluya, haleluya, twainua mikono, tunapaza sauti zetu, tunainama, tunainuka tena, twainua mikono, haleluya, haleluya, haleluya. Wastahili sifa na heshima Baba, wewe ni wa kuabudiwa, wewe ni wa kuinuliwa, hakuna kama wewe Bwana. Matendo yako kwetu ni ajabu, wewe ni Mungu wa ajabu, hakuna kama wewe. Wastahili kuabudiwa Bwana, wastahili kuabudiwa. Hey, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama tena,
Haleluya, haleluya. Nyosha mikono yako juu. Ninasikia moyoni mwangu kuna watu wanashindana na nafsi zao na zimewashinda. Wameshindana na nafsi zao na zimewashinda. Kwa hiyo hawaishi maisha yale halisi, hawaishi katika uhalisia wanaotamani wauishi. Hii shida ilimkuta Paulo. Anasema kutenda jema natamani, lakini najikuta sitendi lile ninalotamani. Praise the Lord. Kuna watu wameshindwa na nafsi zao. Nafsi zao zinawazomea kwamba we huwezi.
Wewe huwezi na hutakaa uweze. Sikia nikwambie, hata nafsi ya Daudi iliinama. Daudi akaiinua kwa neno la Mungu akasema, e nafsi yangu kwa nini kuinama? Tutakuja kumuona Mungu siku moja. Aliisemesha nafsi yake. Jifunze kusema na nafsi yako, kwa sababu ninavyokuangalia unaweza kufanya mambo makubwa. Nikikuangalia katika roho unaweza kufanya mambo makubwa. Nafsi yako imekushinda. Nafsi yako amekuwa joka, amemeza vipawa ambavyo Mungu amekuwekea ndani yako. Sikia wewe nafsi, nasema na wewe, na wewe uliyekalia kwenye nafsi ya huyo mtu, achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Na zinyamazisha sauti zako, mazomeo yako unayemzomea, sauti za kukatisha tamaa, sauti za kuvunja moyo, toa, achia kwa jina la Yesu, na zinyamaze kimya. Haya, chomoka, ondoka haraka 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 haraka. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake pamoja na moyo wake. Ondoa hofu, ondoa mashaka, ondoa huzuni, ondoa uchungu, toka. Saidia huyo anayeanguka, usimkimbie. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema, e nafsi yangu, nyamaza kimya mbele za Bwana, ili nipate nafasi ya kuisikia sauti yake. Kwa jina la Yesu. E nafsi, nyamaza kimya. Nimepokea ujumbe kwamba nitashinda, nitaweza. Kwa jina la Yesu. Mimi ni kuhani. Kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa utukufu wa nguvu zako. Nasikia kuna mtu mmoja hapa, wakati mwingine anatamani kuwaza mambo ya Mungu na asimulie mambo ya Mungu, lakini ndani yake kwenye moyo wake huwa anasikia matusi. Yanatoka matusi moyoni, yanatoka matusi ndani, na sauti za kutukana ndani. Mungu ameniambia hicho ni kifungo, hilo ni gereza. Mungu anakwenda kukufungua. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Shika huyu anakimbia, ndio yule yule, kamata. Mleteni huku. Asikia kuna matusi yanatoka moyoni mwake. Nafsi yake inatukana Mungu. Katika jina la Yesu, toka. Kamata na huyu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Moyo wake hautatukana tena, wala kinywa chake hakitatukana tena. Naye kunyang'anya hayo matusi kwenye nafsi yake kuanzia leo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naifuta na kuinyamazisha sauti ya hayo matusi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nimefuta kuanzia leo. Nafsi hii haitatukana tena kwa jina la Yesu. Kimbia, kimbia, ndio, fanya haraka. Kimbia. Na kuchomoa, natuma mishale ya moto iwafuatilie, iwafuatilie. Mishale ya moto iwafuatilie kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kimbia. Funga kinywa, ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Utaondoka kwa sababu hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na lile agano nalivunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kila agano lililofanywa juu ya huyu binti nalivunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Mimi ni kuhani na atamtumikia Mungu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, kimbia kimbia, muondoke haraka. Imekwisha. Nimemaliza. Hakuna agano tena mtakalosimamishia matusi yenu, matusi yenu. Nimefuta hilo agano, hata watumikia nyinyi kwa jina la Yesu. Achia miguu yake, achia viungo vyake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sogea hapa binti. Nyosha mikono yako juu. Jesus, sogea kwangu, usiogope. Mimi ni kuhani wako kwenye madhabahu hii, na Mungu amenipa dhamana ya kubadilisha maisha yako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Wamekwisha hao. Hamtakimbia na huo mshale ambao Roho Mtakatifu amewachoma. Na waamuru muondoke tu, mwachieni. Haya, mwachieni haraka. Achia nafsi yake haraka. Napitia mdomoni, fanya haraka muondoke. Asante Yesu. Anashangaa. Mwache. Mwache. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakurudishia sifa zote, heshima na utukufu. Asante kwa matendo makuu ambayo umeyatenda. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Umetupaka mafuta kuwa makuhani ili tuziwakilishe mbingu duniani, na hata sasa upo hapa katikati yetu. Sante kwa rehema na neema kubwa uliodhihirisha kwetu kwa kusema nasi, kwa jina la Yesu Kristo, amen.